Karibu katika Mdaa Pesa. Mdaa Pesa. Ninakusalimu kwa jina, naitwa Timo Mzava. Una like hapo, una subscribe na unagonga hiyo kengele ili nitapotoa somo lingine uwe wa kwanza. Nakusalimu kwa jina, naitwa Timo Mzava. Mda Pesa ndio chaneli pendwa ya mjini. Siku ya leo utaenda kujifunza hatua ya kwanza ya kufungua PayPal account ukiwa Tanzania. Kama unafanya kazi za sites au apps mbalimbali unataka kulipwa kupitia PayPal, inawezekana kwa hapa Tanzania. Siku ya leo tunaenda kuangalia kitu gani? Tunaenda kuangalia hatua ya kwanza kabisa, unatakiwa ufungue email. Email hii ya Gmail inatakiwa iwe mpya na ambayo hujawahi kuitumia katika PayPal. Kitu cha pili ninachokushauri, ziko browser nyingi, inategemea ulikuwa unatumia browser gani. Kuna browser ya Google Chrome na kuna ya Mozilla Firefox. Kama vitu vyako ulikuwa unafanya sana katika Mozilla Firefox, mara nyingi sana ukifungua Google email mpya na una email nyingi inakataa, na vile vile katika upande wa Google Chrome inakuwa inasumbua sana, lakini mimi leo nitaenda kuonesha kufungua email katika Mozilla Firefox. Hii ni hatua kwanza kabisa. Asante, twende pamoja. Hapa kama unavyoona katika searching yako hapa utaandika create, au sio? Inakuja yenyewe Google account. Nitaibonyeza hiyo hapo na itaanza kusearch kunionyesha kuanza kufungua Google account. Hapa ninaenda kuandika majina yangu, na majina unatakiwa usifeki. Kumbuka, hutakiwi kufeki. Naenda hapa next. Kwa hiyo nisubiria ifunguke kidogo, mtandao ni mgumu. Tenda kuandika hapo siku uliyozaliwa, mwezi na mwaka, na utaenda kuandika hapo jinsia yako, utabonyeza next. Kwa hiyo hapa zinakuja zinanipendekeza zipi za kuangalia unifuate. Mimi nitachukua hii hapa, hii itakuwa kwangu rahisi. TM, naenda next. Ikija hapo itaniambia password. Kwa hiyo hapa nitaandika password zangu. Kwa hiyo kumbuka hizi ni password zangu. Taenda next, naniambia recover email. Nitaandika email yangu ya recover, au naweza nikaweka skip, mtaamua mbili. Kwa ajili hii ni ya mfano na itaweza ikawa hivyo, tuta skip, lakini wewe kama una email recovery utaiandika hapa. Kwa hiyo hapa nimepata jina hilo na hii hapa, naenda next. Kwa hiyo hapa nitashuka chini, nitabonyeza agree hapa, agree nitabonyeza hapa. Baada ya hapo itakuja hapa, kwa hiyo itaniambia add phone, add phone, nitaweka save. Kwa hiyo hapo nitaandika, kwa hiyo nitaweka save. Kwa hiyo baada ya hapo nakuwa nimemaliza. Hii verification nitafanya baadaye. Inakuwa baada ya hapo nakuwa nimemaliza kufungua set home address. Nitaenda kuandika, nitaweka save. Kwa hiyo itaniambia hapa address save, na hapa ninaweka done. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, tayari nimesha set home address yangu kila kitu. Kwa hiyo kinachofuata ninaenda kufungua kule email ya Yahoo, naenda ku confirm ya backup. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kufanya confirmation ya ile email yako ya kwanza. Kwa hiyo naenda kufungua email kama unaona someone added kama email yake, kwa naenda kufanya kuwaambia ni mimi, ndio naenda kufanya hapo. Asante sana mtazamaji wangu Mda Pesa, ninakushukuru kuangalia jinsi ya kufungua Gmail ya akaunti mpya ili uweze kupokea pesa kutoka nje ya nchi kupitia apps ya PayPal. Kumbuka kwamba Tanzania ni nchi mojawapo ambayo PayPal hairuhusu kupokea pesa mpaka uwe na akaunti ya biashara. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa kwenda kufungua akaunti ambayo itakuruhusu wewe uweze kupokea pesa ukiwa Tanzania, tofauti na ile PayPal ya kawaida ambayo inaweza kukuwezesha kununua vitu mtandaoni ambayo watu wengi mnaifahamu. Jambo la muhimu ni lipi? Fuatilia apps nyingine tena kufundisha, mfano Payeer jinsi ya kufungua akaunti, PVA Pins jinsi ya kufungua akaunti na Payoneer jinsi ya kufungua akaunti. Hizi zote zinakuwezesha uweze kupokea pesa kwa sababu ni online banking na online ya kununua laini za simu za nje ya nchi. Asante sana. Hii ni ina maana gani? Ina maana utaweza kupokea pesa ukiwa Tanzania. Kama mfano unashughulika katika apps na site kama ulivyoziona ambazo zinazolipa kupitia PayPal. Inawezekana. Fuatana na mimi hapa Mda Pesa, hutojuta. Kumbuka kupitia masomo mengine, kulike na share na washikaji, ya kuwa kuna channel pendwa ya Tanzania. Kama wewe ni wa mjini unatumia bando bila faida, nenda ukajifunze. Ninakupenda mtazamaji wangu.
Karibu katika Mda Pesa, Mda Pesa. Ninakusalimu kwa jina, naitwa Timo Mzava. Una like hapo,
una subscribe
na unagonga hiyo kengele ili nitapotoa somo lingine uwe wa kwanza. Mda Pesa, Mda Pesa.